Mtazamaji, wanasema mwanzo wa hadithi ni paukwa pakawa, na bila shaka mwanzo wa taarifa za upeo wa TV47 ni sasa hivi. Karibu ni kujuza yanayojiri humu nchini na kimataifa, lakini kwanza tupate yaliyomo.
Mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno atasalia rumande kwa siku mbili zaidi baada ya kushtakiwa kwa matamshi ya chuki. Chama cha KANU sasa kikimtaka ajiuzulu. Gavana Muthomi Njuki atasalia ndani kwa siku nyingine, mahakama sasa ikitarajiwa kutoa uamuzi wa iwapo atawachiliwa kwa dhamana hapo kesho. Na mwanamume mmoja anauguza majeraha baada ya sehemu zake nyeti kufinywa na marafiki wake wanne huko Kakamega.
Sehemu zangu za siri hizi. Sasa nikalia hadi sauti ikaisha.
Kaenda kachukua mwili yako kafinya kafinya kafinya,
Naam, karibu sana kwenye taarifa hizi. Jina langu ni Andrine Kilemi, mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Anna Wairimu. Mwanamume mmoja katika kijiji cha Choisambu, eneo bunge la Lugari katika kaunti ya Kakamega, anauguza majeraha mabaya katika nyeti zake baada ya rafikize kumpiga na kumfinya uume wake kwa kutumia kolea maarufu pliers. Mwanaume huyo ndiye amekuwa akichumia familia yake pana na sasa wamesalia hoi, huku akirai serikali kuwasaidia haki itendeke. Mwanahabari wetu Mulindi Keri anaripoti zaidi.
Amos Okenyi ni mhudumu wa bodaboda katika mji wa Likuyani, anaeleza kuwa ametendewa uhayawani huo kwa tuhuma za wizi wa simu.
Sasa vile alikuwa ananiuliza simu iko wapi, huyu sasa ule kijana mwingine anaitwa Kelly alikuwa ananiuliza simu iko wapi, namwambia simu mimi sina simu ya Hilary. Yeye ni kunipiga ngumi, alafu mwingine alikuwa kuniwekea kiraka kwa mdomo. Sasa anarua tu shati, ananiwekea kiraka kwa mdomo, anarua shati anisukumia kiraka kwa mdomo. Na huyu naye ako na fly sana ananifinya makende. Sehemu zangu za siri hizi. Sasa nikalia hadi sauti ikaisha. Wakati
akaenda kachukua mwili yako kafinya kafinya kafinya, makenda akafinya, akaanza kupiga nduru.
Okenyi anaeleza kuwa licha ya polisi kumtia mbaroni mhusika mkuu katika masaibu yake na kuziliwa katika kituo cha polisi cha Mawe Tatu kwa saa 24, aliachiliwa huru na sasa amekwenda mafichoni.
Kijiji walikuwa na hasira na wakaweza kushika kijana mmoja ambaye anaitwa Hilary, wakampeleka Mawe Tatu. Walipomfikisha Mawe Tatu, kabla hata ya masaa 24 kuisha, nikaambiwa kwamba ameachiliwa ati sababu 24 hours zilikuwa zimeisha.
Hatima ya Amos Okenyi imesalia mikononi pa madaktari, huku familia yake ikiwa na hofu ya kizazi chao kudidimia. Ombi lao kwa serikali ni kuhakikisha wahusika wanakabiliwa na haki inapatikana.
Sasa kijana huyu walimtesa baba, nilikuwa mchana, walimtesa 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 walimtesa, hiyo kaingia kwa nyumba hiyo, bakaanza kutibu kijana huko kwa ejisire, na nafikiria atazaa ama njaa itammalizia hapa kwa nyumba, kwa maana alikuwa anatokanga na bigibigi ndio analeta chakula.
Kijana ya ndugu yangu ni kama anataka kudhulumiwa, haki isiweze kutendeka.
Mulindi Keri, TV47, Kakamega.
Na mtazamaji, kutoka kaunti ya Kakamega tuangazie mengine ambapo magavana wanaendelea kulalamikia kulemazwa kwa shughuli za kaunti kutokana na kucheleweshwa kwa mgao wa kaunti. Yanajiri hayo huku spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi akisema kuwa kaunti zitasubiria hadi pale sheria itapitishwa ndipo angalau wapate 50% ya mgao wao. Elizabeth Mutuku na kina cha taarifa hiyo.
Vuta ni kuvute ikiendelea kuhusiana na mgao wa fedha za kaunti na mfumo utakaotumika kugawa shilingi bilioni 316.5 za kaunti. Mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya anasema huenda kaunti zote 47 zikalazimika kufunga shughuli zake.
Our effort to provide solutions to the existing stalemate, our proposals have been disregarded. Further, Parliament and the National Treasury have failed to operationalize the principles laid out in the Supreme Court Advisory Reference number 3 of 2019.
Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi katika uamuzi wake kuhusiana na ombi lake kiongozi wa wachache John Mbadi kutatua mzozo wa ugavi wa fedha wa kaunti kwa kuhakikisha kaunti zimepata 50%, akisema hilo ni sharti lifanyike kwa mujibu wa sheria.
The intended notice of motion by the leader of the minority party, the Honorable John Mbadi, noble as it is, is premature at the moment. 3, the leader of the majority party and the leader of the minority party are hereby requested to urgently engage the Senate majority and minority leadership to fast-track the consideration and passage of the Senate by the Senate of the Public Finance Management Act Bill, National Assembly Bill number 63 of 2019, with appropriate amendments to entrench the procedure for the withdrawals from the Consolidated Fund in law in the event of any delays in the passage of the Annual County Allocation of Revenue Act.
Na kwa mara ya 10 bunge la Seneti lilitarajiwa kujadili mfumo wa tatu kuhusu ugavi wa fedha za kaunti na badala yake wakiahirisha mkao huo hadi Alhamisi wiki hii, huku kiongozi wa wengi Samuel Poghisio akiwasilisha mswada wa kuhakikisha kuwa kaunti zinapokea 50% kisheria.
Finance Management Act, the national government regulations, and further fortified by the ratio decidendi of the court in Advisory Opinion number 3 of 2019, to transfer to the counties 50% of the allocation made in the County Allocation of Revenue Act 2019. This would ensure that the continuity of the delivery of services by county governments as a means to an end, but also as a means of promoting the principles of devolution as set out in Article 175B of the Constitution.
Mswada ulioungwa mkono na kiongozi wa wachache James Orengo akipuuzilia mbali uwezekano wa magavana kuwasilisha mswada wa kuvunjilia mbali bunge la Seneti.
What are we complaining about? It is them at a meeting with the executive who said that 316 billion shillings is enough when we were struggling to make sure that we get what the counties deserve. And they refused. In fact, if governors knew their work in the county, they should have supported the Senate to the hilt. But now they want the money. They want the money. They want not only this money that they are being given by Parliament, they want the COVID money also. Yeah? They want the box. But they don't want oversight. They don't want to account. What type of people are these?
Elizabeth Mutuku, TV47 Nairobi.
Shukrani sana Elizabeth kwa taarifa hiyo. Tukizidi kusalia papo hapo, ni kwamba ubabe wa kisiasa kati ya magavana na maseneta kuhudhuria vikao vya kamati ya bunge la seneti kuhusu uhasibu unaoendelea. Magavana wakitaka vikao kufanyika kwa njia ya mtandao bila kushinikizwa kuhudhuria. Hata hivyo, maseneta wanataka magavana kuandika ripoti kuhusu madai ya hongo kutoka kwa maseneta katika tume ya EACC. Joash Onsare na taarifa hiyo.
Baraza la magavana limekashifu kamati ya uhasibu katika bunge la Seneti kwa kile wanataja kama kuwadhalilisha magavana. Magavana wanataka mikutano kufanyika kwa njia ya mtandao kwa kuwa hakuna ambaye amekataa kufika kwenye vikao hivyo.
Note that the Senate Committee on the County Public Accounts and Investment has continued to summon governors to appear physically despite a consensus with the Council to convene all meetings virtually.
Kiongozi wa wachache katika bunge la Seneti James Orengo, hata hivyo, amewataka magavana wanaodai maseneta wamekuwa wakiwaitisha hongo kuwasilisha madai hayo kwa tume ya EACC.
I advise the governors to go to Integrity House and make a report that on such and such a day there was a senator who asked me for a bribe or I witnessed an event of extortion.
Mwenyekiti wa baraza hilo Wycliffe Oparanya amewataka maseneta wanaotafuta nafasi za kuwa magavana kukoma kuwapaka tope magavana kama wafisadi.
We are aware that a number of senators are nurturing aspiration to be governors, and as such, the deliberate effort to portray governors as corrupt.
Haya yanajiri wakati ambao kuna madai mengi ya ufisadi yanayoandama magavana. Joash Onsare, TV47.
Naam, shukrani sana Onsare kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, ndivyo hali ilivyo kuhusu mgao wa fedha za kaunti, wakati ambapo maseneta wanataka kwamba wasishinikizwe kuhudhuria mikutano kwa njia ya mtandao. Sijui maoni yako ni yepi kuhusu mgao wa fedha za kaunti? Sema nasi kwenye 22047, vilevile kwenye mtandao wetu wa Facebook ni TV47 Kenya. Tukisonga mbele ni kwamba mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno atasalia rumande kwa siku mbili zijazo akisubiri ombi lake la kuachiliwa kwa dhamana kuamuliwa. Jaji Elizabeth Usui atatoa uamuzi wake siku ya Alhamisi iwapo Ng'eno ataachiliwa kwa dhamana au la, kufuatia kesi inayomkabili ya kutoa matamshi ya uchochezi. Mwandishi wetu Mwangi Maina anaarifu.
Kwa siku mbili zijazo kwenye seli za kituo cha polisi cha Nakuru kutakuwa makao ya mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno akisubiri ombi lake la kuachiliwa kwa dhamana kusikizwa. Mbunge huyu aliyekamatwa Jumatatu alifikishwa mahakamani mbele ya hakimu Elizabeth Usui aliyesikiza kesi yake kupitia mtandao. Ng'eno alifikishwa mahakamani baada ya kiongozi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji kuamrisha mbunge huyo afikishwe mahakamani kushtakiwa kwa kutoa matamshi ya uchochezi. Haji alisema kuwa matamshi ya Ng'eno yalikuwa na nia ya kuchochea vurugu katika eneo la Transmara. Haji akisema kuwa kuna ushahidi wa kutosha wa kumshtaki mbunge huyo. Haji akisema kuwa matamshi haya huenda yakaleta uhasama kati ya jamii zinazoishi eneo la Transmara. Ng'eno anashtakiwa kwa tuhuma za kutoa maneno ya uchochezi kinyume na kipengee cha 13 cha sheria ya kitaifa ya uwiano na utangamano ya mwaka 2008, mashtaka ambayo ameyakana.
Section 13(1) has great respect.
Wakili wa Ng'eno walidai kuwa mshtakiwa na haki ya kuachiliwa kwa dhamana na kuwa upande wa mashtaka haukutoa sababu madhubuti ya kuendelea kufungiwa kwake Ng'eno, madai yaliyokashifiwa na upande wa mashtaka ukidai kuwa hali ingali tete Emurua Dikirr.
Your Honor, the accused person, as I indicated, is a honorable member of parliament. Therefore, a state officer under the provisions of our constitution is not a flight risk and is willing to obey on the conditions that will be imposed on him if bail is granted.
Baada yake kufikishwa mahakamani kulikuwa na maandamano huko Nakuru, wakazi wakikashifu matamshi ya Ng'eno na kutaka Rais Uhuru Kenyatta apewe heshima. Wakati huo huo, chama cha KANU kinamtaka mbunge huyo ajiuzulu kutoka chama hicho au atimuliwe. Katibu Mkuu Nick Salat akisisitiza kuwa heshima kwa Rais Kenyatta sio jambo la kujadiliana.
Ng'eno has crossed the red line as far as the party standards of discipline are concerned. The party cannot tolerate this kind of uncivilized conduct from a person who carries the flag, its flag, and benefits from its brand. In this regard, the party finds Honorable Ng'eno's membership in KANU unattainable and therefore calls upon him to resign.
Matamshi ya kuropokwa ya kihuni ni mambo ambayo katika chama cha KANU hayakubaliki. Mheshimiwa Johana, sisi tumeosha mkono. Hana nafasi katika chama ambacho kinaamini kuhusu heshima ya rais wa nchi, heshima ya viongozi ambao wamekwenda mbele ya haki, kutusi na kuingiza mambo ya kibinafsi na kuchochea wimbi la fitna baada ya yale ambayo tuliyaona 2007. Leo KANU imeosha mkono.
Ng'eno anadaiwa aliyazungumza maneno ya uchochezi siku ya Jumapili katika kijiji cha Olgo Sofia akimkashifu Rais Uhuru Kenyatta kwa madai ya kumtenga naibu rais William Ruto. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.
Na viongozi mbalimbali humu nchini wamewasuta vikali viongozi wanaotoa matamshi ya uchochezi. Kinara wa ODM Raila Odinga amewaonya viongozi wanaochochea wananchi, akisema kuwa sheria kali zichukuliwe wanaochochea. Paul Kirobi na taarifa hiyo kikamilifu.
Matamshi ya kinara wa ODM Raila Odinga yanajiri wakati ambapo kumeshuhudiwa matamshi ya uchochezi miongoni mwa viongozi, Odinga akisema hakuna yeyote anayestahili kuelekeza taifa katika ghasia kama ilivyoshuhudiwa miaka ya awali.
You have gone to war in 1992, 97 and 2007. Nobody should try to take this country to war again because of politics.
Wakati huo huo, viongozi wanawake wakiongozwa na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru wamewataka wanasiasa kukoma kutoa matamshi ya chuki.
Their utterances are not only derogatory, but also a bad reflection of leaders of their standing. We condemn this insult to Her Excellency Mama Ngina and to all mothers, and ask politicians to direct their responses and attacks, if need be, to their fellow politicians.
Wabunge hawa wamewataka wabunge hao wawili Oscar Sudi pamoja na Johana Ng'eno kuomba msamaha mara moja.
We demand stern legal action against the perpetrators, and we also demand for an apology to the mother of the nation, Her Excellency Mama Ngina Kenyatta.
Wakati huo huo, kamati ya bunge la kitaifa kuhusu usalama imeshutumu vikali matamshi ya wabunge Johana Ng'eno wa Emurua Dikirr na Oscar Sudi wa Kapsaret kwa kile wametaja kama kukosa heshima kwa familia ya Rais Uhuru Kenyatta sawa na Mama Ngina.
What we heard from Johana Ng'eno and Oscar Sudi yesterday was not a disagreement with President Uhuru Kenyatta. It was a personal attack and an insult to not only the president, but also members of his family, more so his mother.
Under no circumstance will we allow this country to go to the dogs because of the leaders of this country.
Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai kwenye taarifa kwa vyombo vya habari amekiri kuwa kikosi cha polisi hakiwezi kuwaruhusu viongozi kueneza matamshi ya chuki. Matamshi hayo yalimpelekea mbunge Johana Ng'eno kutiwa mbaroni. Paul Kirobi, Runinga ya TV47.
Naam, asante sana Paul Kirobi kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, 16 dakika zimekatika baada ya saa 1 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Kwenye mtandao namuona Munyiri Waya anasema Raila kwanza aonye Babu Owino alafu aonye hao wengine, ndio maoni yake. Aha, tunaye mwingine ni Seth Shambamba Kavogi anasema anatazama akiwa jijini Kisumu. Aha, tunaye Miresha Nasiche anasema Soto Biko insulted Ruto calling him Uhuru's clerk was not a crime. Kweli hii Kenya ina wenyewe. Mtazamaji, zidi kusema nasi kwenye 22047, vilevile kwenye mtandao wetu wa Facebook ni TV47 Kenya. Kumbuka kama kawaida, siku ya Jumanne tunazungumzia masuala ya elimu. Tutakuwa na kipindi chetu cha elimu na walimu baadaye baadaye, usibanduke. Kwa sasa ninachukua mapumziko mafupi, nikirejea nitarejea na taarifa zaidi.
Tena mtazamaji, asante sana kwa kuzidi kufuatilia taarifa hizi. Karibu tena nizidi kukutaarifu. Mswada wa kumbandua gavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado umekosa kuwasilishwa leo katika bunge la kaunti hiyo baada ya Spika Boaz Okoth kuahirisha kikao cha kujadili hoja hiyo kwa madai ya kukua masharti ya umbali wa mita 1. Na kama anavyoarifu Eli Logova, Spika Boaz Okoth amesema kamati ya shughuli za bunge la kaunti hiyo itakutana kesho ili kupanga ratiba ya maswala ya kujadiliwa kabla ya kuwasilishwa katika bunge hilo.
Mswada uliotarajiwa kuwasilishwa Jumanne katika bunge la kaunti ya Migori kumbandua gavana Okoth Obado ulikosa kuzaa matunda baada ya kikao cha kujadili hoja hiyo kuahirishwa na Spika Boaz Okoth kwa sababu ya ukiukaji wa masharti ya umbali wa mita 1 katika bunge hilo. Spika Boaz Okoth akielekeza vikao vya bunge la kaunti hiyo kurejelewa Jumatano baada ya kuwekwa kwa mikakati ya kuhakikisha wanazingatia masharti hayo.
We met briefly and I said we are meeting again tomorrow. And as I said, it is close to a year I've not been here.
It's like everybody was prepared today for the impeachment motion, which has not even come. So would wish to call upon all Migorians to relax. Let there be no anxiety. If anything comes, these are the members that were elected. They will look at it, analyze it, and make an informed decision.
Spika huyo aidha amepinga uwezekano wa bunge hilo kujadili hoja ya kumng'atua gavana Obado Jumatano, kwani kamati ya shughuli za bunge hilo haijaandaa mswada huo, ikiashiria uwezekano wa bunge hilo kuchukua muda zaidi kabla ya kwanza kujadili hoja ya kumtoa gavana Obado mamlakani. Haya yanajiri huku gavana Okoth Obado akinyoshea kidole cha lawama viongozi kadhaa katika chama cha ODM akiwemo mwenyekiti John Mbadi kwa kutumia kesi inayomkumba kufanikisha ajenda ya kutaka abanduliwe mamlakani. Okoth Obado aidha amejitetea dhidi ya madai ya kuwahonga wawakilishi wadi kutupilia mbali mswada wa kumng'atua uongozini.
Even the people who are prosecuting or persecuting me, they cannot carry the Bible like this and say that, oh, Mimi, I'm Mr. Clean, I'm cleaner than Obado. They cannot say. And I want to ask them to stop branding me all sorts of nonsense in this world.
Eli Logova, TV47.
Naam, shukrani sana Eli Logova kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, ndio baadhi ya masaibu yanayomkumba gavana wa Migori Okoth Obado. Tunasema ni bado kwa Obado, ila kesi yake leo mtazamaji iliweza kuahirishwa na kikao cha kujadili iwapo kesi hiyo itaweza kusikizwa basi itafanyika. Na mtazamaji, tukiachana na hayo ni kwamba gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki na washukiwa wengine 16 wanaotuhumiwa kuhusika katika sakata ya ufisadi watazuiliwa kwa usiku mwingine kwenye rumande ya EACC. Hii ni baada yao kufika mbele ya mahakama ya ufisadi ya Milimani kwa mara ya kwanza mnamo Jumanne. Tayari Njuki amekana mashtaka dhidi yake kama anavyoarifu David Muthoka.
Wakifika mbele ya hakimu mkuu Douglas Ogoti kwa mara ya kwanza katika mahakama ya ufisadi ya Milimani, gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki na washukiwa wengine 15 walikana mashtaka yote 16 yanayowakabili katika kesi ya ufisadi. Na huku hakimu mkuu Douglas Ogoti akitarajiwa kufanya uamuzi kuhusu iwapo Njuki na wenzake wataachiliwa kwa dhamana au la mnamo Jumatano, Njuki na washukiwa wenzake watalazimika kuvumilia kijibaridi katika rumande za EACC kwa mara nyingine usiku huu. Mshukiwa mmoja hata hivyo atasalia hospitalini baada ya kufanyiwa upasuaji wiki moja iliyopita.
And explain to all parties this ruling will be delivered tomorrow at 10 a.m. So the accused will be held some at the EACC police station, some at Parklands and some at Kileleshwa.
Washukiwa wote wanakabiliwa na tuhuma za kufuja shilingi milioni 34.9 kupitia utoaji wa kandarasi uliofanywa kinyume na sheria. Inadaiwa kampuni ya Westomax Investments Limited ilifaidi zabuni ya shilingi milioni 38.9 baada ya kupewa kandarasi ya kusambaza mtambo wa kuteketeza takataka licha ya kuwa na stakabadhi bandia, fedha ambazo baadaye ziliingia katika mifuko ya watu wenye uhusiano wa karibu na gavana Njuki. Baadhi yao ni akiwemo mfanyabiashara Japheth Gitonga Nyange aliyepokea shilingi milioni 8.7, Kenneth Mushuyangai aliyefaidi shilingi milioni 5.2 na ambaye ni kakake mkewe gavana Njuki, kampuni ya Kensta Electrical and Hardware Limited iliyopokea shilingi milioni 4.7 pamoja na Caroline Sheila Wambui aliyepokea 985,000. Wakati huo huo, baraza la magavana limekashifu hatua ya gavana Muthomi Njuki kucheleweshwa rumande pamoja na hatua ya baadhi ya magavana kuzuiwa kuingia ofisini wakati wanapokabiliwa na kesi mahakamani.
Condemn the manner in which governors' arrest and prosecution have been handled, like the case of Governor for Tharaka Nithi, His Excellency Muthomi Njuki.
Haya yanajiri huku baadhi ya wakazi wa Tharaka Nithi waliosafiri hadi Nairobi kusikiza kesi dhidi ya gavana wao wakipongeza EACC kwa kuchunguza madai ya ufisadi katika makao makuu ya kaunti hiyo.
Kwanza nianze kushukuru Rais, mheshimiwa wetu Rais, kwa haya maneno ya corruption ile alisema, ukishikwa na corruption lazima ujitetee wewe mwenyewe na ubebe msalaba wako wewe mwenyewe.
Gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki na wenzake 16 kwa mara nyingine watakesha kwenye rumande za EACC, huku uamuzi kuhusu iwapo wataachiliwa kwa dhamana ukitarajiwa kufanyika hiyo kesho. David Muthoka, TV47 katika mahakama ya Milimani, Nairobi.
Naam, asante sana David Muthoka kwa kufuatilia taarifa hiyo. Mtazamaji, kwingineko ni kwamba ombi la kutaka kumng'atua gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati limetupiliwa mbali baada ya kamati ya huduma za umma kuwasilisha ripoti ya kukosa ushahidi wa kutosha katika bunge la kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Mike Kaguongo na kina cha taarifa hiyo.
Ni afueni sasa kwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati baada ya kamati ya huduma za umma kutupilia mbali mswada wa kumng'atua afisini ambao umempa kipindi kigumu katika muda wa miezi mitatu iliyopita. Awali kamati hiyo ilikuwa imesita kuwasilisha ripoti kamili kuhusu mswada huo kutokana na ukosefu wa ushahidi mwafaka. Ikiongozwa na mwenyekiti wake Majimbo Okumu, kamati hiyo inasema mswada huo uliowasilishwa na mashirika ya kijamii hauna mwelekeo na ushahidi wa kutosha na haukufaa kuzungumziwa katika bunge la kaunti.
Sisi kama kamati tulikuwa tunataka tusikize, watupatie evidence ya kutosha, alafu ndio to make a decision, lakini ile evidence ambayo walitoa haikuweza ku sustain the next level of impeachment.
Ni swala lililoungwa mkono na kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Bungoma Juma Nyongesa, anayesema kuwa kama wawakilishi wadi wamefanya haki na watazidi kuangazia utendakazi wa gavana Wangamati.
Walituambia kwamba most of their files ziliibiwa wakiwa Nairobi, tukashindwa. Nairobi walikuwa wanatafuta nini huko? Na zote tulikuwa tunakaa Bungoma huku, evidence walikuwa nayo. Ni nini iliwasukuma tena watoke Bungoma wapatikane na file huko Nairobi ndio sipotelee huko? Sasa changamoto ilikuwa kwao, lakini sisi tunahakikishia wananchi wetu ya kwamba sisi kama assembly tutaendelea kufanya haki. Tumekuwa na mambo mengi ya kwamba sijui pesa ilitembea, kama ilitembea haikufika kwetu.
Mswada huo ulikuwa umewasilishwa na Nyukuri Baraza na Moses Lukoye ambao wanasema hawatalegeza kamba licha ya kamati hiyo kutupilia mbali mswada huo, wakisema watawasilisha ushahidi wao katika tume ya kupambana na ufisadi.
Nimebook appointment na EACC Nairobi, sio hapa. Hapa ni kama watu wanakula nao. Nimebook appointment na DCI na DPP. Sasa nitaenda Nairobi niasilishe stakabadhi ambazo wanasema hazina ukweli.
Kwa mujibu wa stakabadhi zilizowasilishwa, mswada huo ulikuwa unamshutumu gavana Wangamati kwa matumizi mabaya ya afisi, kukiwemo kuajiri washauri 11 katika afisi yake badala ya watatu kwa mujibu wa sheria, pamoja na ununuzi wa mitungi 600 ya lita 20 kwa shilingi 10,000 kwa kila mtungi. Kutoka kaunti ya Bungoma, nikiarifia TV47, mimi ni Mike Kaguongo.
Naam, kutoka kaunti hiyo tuelekee Pwani ambapo waziri wa fedha Ukur Yatani leo alizuru bandari ya Pwani kushuhudia kutiwa saini kwa maelewano ya utendakazi kati ya bandari ya Pwani, shirika la reli na kampuni ya usafirishaji bidhaa kwa njia ya mabomba chini ya mwavuli wa muungano wa usafiri nchini. Mwanahabari wetu Mariam Mwachiro na taarifa hiyo kutoka Mombasa.
Waziri wa Fedha Ukur Yatani hii leo alizuru bandari ya Pwani kushuhudia kutiwa saini kwa muungano wa maelewano ya utendakazi kati ya bandari ya Pwani, shirika la reli na kampuni ya usafirishaji bidhaa kwa njia ya mabomba chini ya mwamvuli wa muungano wa usafiri nchini. Hatua hii hata hivyo imeibua hisia mseto, huku baadhi ya wadau wakidai kuwa itanufaisha baadhi ya kampuni huku nyingine zikiingia hasara.
There's been misconception that maybe we are going this direction for the sake of bailing out one organization. No, these are all liquid. They are doing very well. In fact, last year, significant amount of our budget support came from these agencies. And on their own, they are doing very well. But we want them to do better.
Hata hivyo, Waziri Yatani amepinga madai hayo na kuongeza kuwa ushirikiano kati ya sekta hizi za uchukuzi utasaidia kuongeza nafasi za ajira kwa wakazi wa Pwani.
Of this network will not lead to any loss of jobs. Contrary, it's going to increase the space for additional jobs.
Yatani amewasihi wadau pamoja na wakazi kuunga mkono muungano huo, kwani ni fursa bora ya kuleta maendeleo maeneo ya Pwani pamoja na kukuza biashara za humu nchini ili kuwanufaisha wenyeji wa Mombasa na viunga vyake. Naam, itakumbukwa kwamba tarehe 7 mwezi wa Agosti mwaka huu Rais Uhuru Kenyatta aliweza kutoa uelekezi kuweza kuundwa upya kwa mfumo ama muungano wa usafiri humu nchini, kuunganisha kampuni za kiserikali ama mashirika ya kiserikali ya kitaifa ili kuweza kupunguza gharama ya utendakazi na pia kufanya shughuli katika kampuni hizo na kuongeza nafasi za kazi, hususan ikizingatiwa kwamba tangu janga la korona kuweza kuingia humu nchini kazi zimeweza kupotea kwa wakazi wengi kote nchini na hususan hapa Pwani. Nikiripotia runinga ya TV47 Mombasa, jina langu ni Mariam Mwacharo.
Naam, shukrani sana kwa taarifa hiyo Mariam kutoka Mombasa. Moja kwa moja tudunde viwanjani. Tusker FC imemsajili beki Christopher Oruchum kutoka klabu ya AFC Leopards kwa mkataba wa miaka 2. Oruchum alijiunga na Leopards mwaka wa 2018 kutoka Thika United kwa mkataba wa miaka 4. Beki huyo anasalia kuwa sajili pekee wa Tusker, huku mfungaji wa bora Timothy Otieno akijiunga na klabu ya Zambia. Na mtazamaji, tumefika tamati ya taarifa za UpeoWaTV47 jioni ya leo, lakini kumbuka mtazamaji, tuna kipindi cha elimu na walimu, na kama kawaida siku ya Jumanne tunaangazia masuala ya elimu, changamoto zilizopo. Mtazamaji, leo nitakuwa na mgeni kupitia njia ya mtandao ambaye ni naibu katibu mkuu wa chama cha walimu KNUT, jina lake ni Hesbon Otieno. Baadaye baadaye nitakuwa na mwalimu Wafula wa Wafula ambapo tutakuwa tunaangazia swala zima la lugha na matumizi yake. Kwa sasa natamatisha taarifa hizi. Bernard Makori kutoka Kangemi, asante sana kwa kufuatilia. Francis Mugo anasema Muscat Oman Live. Vilevile tunaye Seth Shambamba anasema anatazama. Shunza Gitali, aha, vilevile shukran na Vic Kimathi na wote ambao wamekuwa wakifuatilia taarifa